Habari gani mpenzi mtazamaji wa Online TV BVP, leo tena siku ya tarehe 7 mwezi wa 5 2020 tukikuletea habari za magazeti katika kurasa za ndani za kurasa za mbele na nyuma ili kukupasha habari. Natumaini kwamba huko mzima wa afya, basi endelea kutega sikio lako na kutazama katika TV yako ya BVP, na mimi ni Senko aka Jogoo Mweupe, Farasi Mweupe. Katika gazeti la Mwanaspoti tunakwambia hapa habari ndogo ndogo, msikie Klopp kunusu Mbappe na Sancho. Alafu tunakwambia hapa chini msome T Shishimbi ndani akifunguka juu ya kauli ya JPM. Alafu wachezaji Yanga watema mikwala. Papi aonyesha vidole viwili. Masumbwi Mike Tyson arudi kivingine, Joshua fulu mtegoni. Mtihani Simba Yanga upo hapa. Alafu tunakwambia zama zana kwa Tonombe Mkude ajiongeze. Kumbe siri ya Kagere iko taifa. Tukienda katika gazeti la Mwanaspoti hapa tunamuona ili Mwanaspoti ukurasa wa nyuma tukwambia Mbappe ni shida. 90 idadi ya mabao aliyofunga Mbappe katika kikosi cha PSG tangu atue klabuni mwaka 2019 17. Aha, hapa katika gazeti la Nipashe tunakwambia adaiwa kuua mama kwa panga kisa ugumu wa maisha. Alafu tukija hapa chini kwamba mbunge CCM mbaroni kwa tuhuma ya ujangili, baba la corona. Baba la corona hii hatari. Polisi wadai kunasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536, nyama inayodhaniwa ya mwana wanyama pori kilo 300, kilo 35. Pia endelea ukurasa wa pili. Mbowe wakaidi watavuna ukaidi wao. Ndugai aagiza wabunge watoro warejeshe posho. Makonda atoa saa 24 wakamatwe da. Ukurasa wa pili. Yanga yaandaa mambo mazuri. Maoni katuni ukurasa wa 6. Katika gazeti la michezo Nipashe, William karibia kusajiliwa. Alafu hapa tuna Bundesliga kurejea rasmi mwezi huu. Alafu hapa tukiona picha za Morrison, tunaonyesha kwamba hapa yuko na kiongozi hapa. Yanga yaandaa mambo mazuri. Lengo ni kuwa na kikosi tishio ambacho kitatoa dozi mfululizo katika msimu ujao. Katika tukishuka chini katika gazeti la Majira nasema hapa hapo katika habari ndogo ndogo, mbaloni kwa kukutwa amebeba mabegani meno mawili ya tembo. Katika picha hapa ndogo ndogo nasema hali ya usalama mipakani shwari, waziri. Aliyekimbia kifungo anaswa kutumikia miaka 30 jela. Waziri Ummy, tutakihakikisha vifaa kinga tiba vina ubora. Spika awabana mbavu wabunge wa Chadema. Awataka warejeshe shilingi milioni 110 walizolipwa, vinginevyo kuwapeleka kwa AG. Makonda atishia kuwakamata Zitto achaluka. Ukurasa wa 4. Mbunge CCM adaiwa kukamatwa na bunduki 10, ukurasa wa 4. CCM mara ya pongeza wabunge Chadema waliobaki bungeni. Majira, gazeti la Majira habari zaidi anakuambia kauli za Mourinho na ajira za makocha, habari za Mourinho na kauli za makocha wetu. Katika hapa anasema kwamba Simba rekodi lazima ivunjwe. Wasubiri tamko kuanza shangwe za ubingwa. Viongozi wapata kigugumizi kuzungumzia ombi la klabu. Tukishuka chini katika gazeti la Mwananchi, upande wa mbele NCCR, habari ndogo ndogo hapo juu, habari ndogo ndogo hapo juu.
Tunasema kwamba NCCR wanasiasa wa upinzani walivyoibuka kabla ya mwaka 1992, ukurasa wa 8. Habari za uchumi ni wakati wa Tanzania kuingiza kusafisha mafuta, ukurasa wa 9. Alafu tunasema hapa Ndugai aipa Chadema masharti mazito, ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14. Ataka wote wapimwe korona wakirejea bungeni. Warudishe posho, ukurasa wa 4. Sakata la kumgomea sakata la kumng'oa meya Ubungo laingia sura mpya. Shekhe Kilemile afariki dunia, akumbukwa kwa mawaidha bora. Mbunge Mbaloni adaiwa kukamatwa na nyara za serikali. Wizara ya Ulinzi yasema mpakani shwari, yaomba shilingi 2 trilioni bungeni, ukurasa wa pili. Katika gazeti upande wa pili Mwananchi michezo linasema kocha Sarpong ndiye tiba ufungaji Yanga. Tukishuka hapa chini tunasema Mwakingwe azungumza jambo kwa Morrison Lewis. Colton is hataki Colton Courtois hataki kina Messi wapewe ubingwa. Katika gazeti la Habari Leo, katika habari ndogo ndogo hizi tunasema kwamba hatua za udhibiti corona zaleta kasheshe Kenya. Mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Janga la corona, hoja sita za Magufuli zinazotikisa dunia. Vijana 2143 wapata mafunzo JKT nchi shwari. Hapa tunaonyesha kwamba Ndugai wa bunge Chadema watarudisha posho. Tukishuka hapa chini kabisa katika Habari Leo michezo, habari ndogo ndogo hapa tunasema Harmonize atamsikitikia Mavoko. Bodi ya zihurumia klabu. Makocha wafurahia kusudio la ligi kuanza. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo ikisema kwamba spika atoa masharti magumu Chadema, awataka waliotangaza kukaa nje ya bunge kwa wiki 2 warudi bungeni haraka, watakapogoma wiki 2 walizojipa zitahakikisha watapokewa hadi wapimwe korona. Adai Mbowe aendesha mambo kama kilanja wa sekondari. Asema wabunge hao walishalipwa zaidi ya shilingi milioni 100 za posho. Awataka wasirudishe, wakishindwa atawakabidhi kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ukurasa wa 4. Alafu tukishuka hapa chini tunasema makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada. Katika gazeti la Mtanzania michezo, Rais yawapa shavu wasanii, ukurasa wa 21. Alafu tunasema Cannavaro aweka rekodi ya kipekee Yanga. Cannavaro aweka rekodi ya kipekee Yanga. Mwigulu arejesha matumaini Singida United. Tukishuka hapa chini katika gazeti hili la Uhuru tunasema BAKWATA ya mlilia Sheikh Kilemile. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndani. Uhuru ndani ya EPA. Aha, tukishuka hapa chini tunasema kwamba idadi ya watu waliopona ugonjwa wa COVID-19 tangu ugundulike nchini Machi 16, 2020. Mbowe maji shingoni, hoja nyepesi kuhusu korona za muumbua kweupe baada ya wabunge kibao ndani ya Chadema kusisitiza mgomo dhidi yake. Wasomi wananchi wamshangaa kwa kutaka jiji la Dar es Salaam lifanyiwe Lockdown ili wananchi wake wasitoke kujitafutia riziki. Ukurasa wa pili. Ndugai awataka waliogoma kurudisha posho, ukurasa wa pili. Aha, alafu tukishuka hapa chini tunasema mimea saba safi kujifukiza ni hii. Mimea safi kujifukiza ni hii, ni kwa mujibu wa watafiti wa NIM. Imo milimao, mwarobaini na mchaichai, ukurasa wa tatu, ikielezea swala la kujifukiza hili. Uhuru, gazeti la Uhuru upande wa nyuma huku inasema Biashara United yalia kutaka kukata yalia kutaka mapema mwaka ambao mchezaji huyo alitia saini mkataba wa miaka 2 Yanga. Kauli ya JPM ya koleza moto Tava. Shikalo amvalia njuga Metacha. Tukishuka chini katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari ndogo ndogo hapa tukisema vifo COVID-19 sasa kufanyiwa uchunguzi, ukurasa wa nane. Habari unasema afungwa maisha kwa kubaka mtoto wa miaka 6. Michezo, Dr. Mwakyembe TFF pigeni hodi FIFA, ukurasa wa 24. Tukishuka hapa chini tunasema Makonda achafua hewa, amtumia lugha chafu kumshambulia wabunge wa Chadema Zitto Msigwa, wamemtolea uvivu wajibu mapigo. Habari kurasa wa nne. Mbunge wa CCM anaswa na nyara za serikali. Watu sita wafa ajalini Pwani, waliotumia milioni 22 wapewa siku 3 kuzirejesha. Simanzi vilio na miti mingi azimikwa da akizimwa da akizimwa da. Simanzi vilio miti mingi akizimwa da. Katika Sauti ya Watu Tanzania Daima michezo, basi wasema basi Samatta full mchecheto EPL. Dr. Mwakyembe TFF pigeni hodi FIFA. Usajili Yanga kufuru. Aha, tukishuka hapa chini tena tunakuta ZFF yatoa angalizo fedha za corona. Basi paka hapo sina la ziada tena. Basi paka hapo kesho tena tarehe 8 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akituweka hai. Basi mimi naendelea kukusisitiza tu kwamba endelea kufuatilia chaneli yako ya online hii BVP. Ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe mpaka hapo tena Mungu atakapotupa pumzi siku ya tarehe 8 na siku zijazo. Asante, naendelea kuenjoy. Asante sana.